Huwa napenda kusikiza. But hata kama nameet lazima nikuwe na security kwa sababu saa zingine you never know. So ni
Hello guys, it's your boy Official Flexis na leo tena tumerudi na video ingine. Today is my last day in Nairobi na guys, kuna stories zimekuwa zikiendelea huku Nairobi na pia nami nikiwa huko Kilifi huwa najaribu kuzifuatilia na ndio maana leo niko na mtu ambaye tumewahi kuwa naye kwa hii channel I think karibu miezi 6 ama ngapi?
Hey, almost one year. Ilikuwa ya August.
Almost one year. Yeah, ilikuwa August.
Yeah, ilikuwa ya August.
Yeah. So nilikuwa naye August kitambo, watu wakanichamba kidogo, lakini most of the time nikikuja Nairobi huwa najaribu kivyovyote vile nionane na watu wenye nimekuwa nikiwaona kwa mitandao, kwa sababu stories zenye huwa tunafanya huko Kilifi bado zinafanana na hizi stories. So kama ni mara yako ya kwanza ya kuwatch kwa hii channel, make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share this video ifikie watu wengi. Niko hapa hivi na Madam Rose. Mambo mami?
Poa.
Umekuaje?
Iko tu poa.
Kwanza kabisa acha nikushukuru kwa kuitikia mwito wangu tupatane, japo kuwa ni place yenye hatukuwa tumepanga tupatane hapa, but tu ni place yenye tunaweza shoot kwa sababu ya kelele huku kwingine kote. So tulionana karibu mwaka last year August mpaka saa hii. Hebu niambie maisha imekupeleka aje tangu hiyo time?
Iko tu poa. Tunapambana tu.
Stories zenye mlikuwa nazo, the Ezekiel story. Mazee mimi nilikuwa na watch mpaka nalia yani. Sasa nilikuwa na kifeel hivyo nasema, sasa kama mimi naweza lia na mwenye hii story inamuhusu direct ana feel aje? Hebu niambie hii story zilienda, okay, nilikuwa naziwatch YouTube lakini kuna vile wewe mwenyewe ulikuwa unaichukulia kimtu ya kivyako peke yako. Hizo stories zilikupeleka aje yani kimaisha zilikuwa affect aje?
Hey, zimeni affect sana. Ni story ni inauma, but sasa inabidi ujikubali.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hii life usipojikubali utahangaika sana. Utakaa unamblame, utamblame mpaka umblame Mungu.
Yeah.
Na huwezi jua labda ni mapenzi ya Mungu ama sijui nitasema nini, lakini nashukuru Mungu kwa yote kwa sababu sasa niko na peace of mind. Na unajua watu wanaona ile, watu wengi wananipigia simu kuniuliza mbona, mbona, mbona. Unajua kuna tofauti ya kuwa kwa pesa na kuwa na pesa.
Yeah.
Unaona? Kukua kwa pesa si kumaanisha ile pesa unaweza ukaitawala, na kukua kwa mali haimaanishi ile mali ni yako. Ni kama saa mimi nimezaliwa kwa familia yenye iko na mali, ama mimi nimeoleka place yenye maybe iko na mali, vitu kama hizo.
Yeah.
Kuna tofauti. So mimi ile tofauti kubwa naona ni sasa hivi ninaona tofauti kubwa sana kwa sababu pale nilikuwa ni kama nilikuwa kwa mimbi kwa mali, naona kama nilikuwa kwa mali ya wenyewe. Na sasa hivi ile kidogo napata ninaweza nikaimanage na nikuwe na peace of mind, kwa sababu ile muhimu kwa hii life ni kukuwa na peace of mind.
Yeah.
Nimepitia mengi, nimejionea mengi, lakini nishajikubali.
Ushajikubali.
Inauma sana hii story, hata sitakangi saa zingine kuifikiria. Nakaanga tu, yani nakaanga tu na ignore ni kama hakuna kitu, but ni kitu story inauma, imebadilisha mambo mengi sana.
Yeah.
Na mi nashukuru Mungu kwa yote kwa sababu ni umbali amenitoa.
Yeah.
Ya Mungu amenitoa mbali, nimepambana. Sitaki kuangalia nyuma.
Yeah, kuangalia mbele.
Kwa sababu watu wanashinda wakiuliza mbona unafuatilia, mbona unafuatilia. Unajua si kitu utaamuka tu uachane nayo na iishe.
Yeah.
Ni story yenye utapata familia wanakupigia simu. Kama kwetu niliwaambia ameruka kichwa, nikawaambia hayuko normal. Ndio wasichukulie na ile uzito kwa sababu itawauma kuliko vyenye mimi inaniuma.
Yeah.
So nikawaambia huyu mtu ni kama ameachilia, ni kama akili yake imeachilia kidogo, ni kama hayuko sawa.
Yeah. Network.
Network yake ni kama ishiki saa hii. So msione ni kama hata watoto nikawaambia huyu ni kama hayuko sawa, msijali, ni kama kuna hayuko sawa. So watu wote wamechukulia ni kama ni hivyo, but mi najua sio hivyo.
Oh.
Kwa sababu yes kuwa hivyo, najua haiko hivyo, lakini naifanya hivyo ndio isinisumbue akili sana.
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukatafuta hata pesa na ujenge nyumba yako hata ya ghorofa.
Na labda upate imejengwa vibaya na ibomoke.
Ibomoke.
Ikibomoka unajua huwezi jiua. Na si ati life yako imeisha. So hata kama hii yote imetokea, nashukuru Mungu tunapambana.
Yeah.
Yeah.
Wakati story ilianza na wakati ilikuwa inaelekea kuishaisha, nilikuwa naona, yani sikuwa naona kama huyu bwana wako kama mngekuwa ukaribu wowote. Lakini ilifika wakati fulani nikaanza kuona anakuja hospitali mnapatana, anakuja place huko mnafanya naye, yani anakuja kutembelea. Sasa sijui watu, unajua watu wengi wamekuwa wakisema Flexis na huyo Rose alirudiana na bwanake, ama kwa nini hawa watu huwa wanapatana? Hebu elezea watu, yani kuna uhusiano gani wewe saizi na Ezekiel?
Saa hii hatuna uhusiano. Kama wakati tulikuwa tunapatana ni wakati tulikuwa kwa director nje. Alafu tukakuwa tena kuna interview tulifanyiwa na Kim. Na saa zingine kuna vile huwa napenda kusikiza. But hata kama na meet lazima nikuwe na security kwa sababu saa zingine you never know. So niko na hiyo woga bado. So tuna meeting saa zingine kama kuna kitu maybe wanataka kufuatilia, kama wakati my brother amekuja, ilikuwa nimesema hii story sitaki tena na sitaki. So wakati my brother amekuja, hakuwa anataka waende huko nyumbani kwa sababu my mom hakuwa ana feel poa. So ndugu yangu hakuwa anataka waende huko kwa hizo makesi. So ikabidi akuje hapa Nairobi. So wakati alikuja, ilibidi aniite, ndio anataka kujua ukweli ama ni mbona hizi vitu zote zinafanyika, huyu mtu wenyewe ako normal ama hayuko normal. So ilibidi niende. Wengine wakasema yeye sijui tuna meet. Pale penye tuna meeting na yeye, yeye saa hii hajui naishi wapi. Na hajai kuja kwangu. So watu waliona ni hiyo sofa inafanana na place yenye tulikuwa. So wakati hiyo sofa, watu waliona hiyo sofa wakaanza kusema yeye amekuja mpaka kwako kwa nyumba kwangu.
Kwako kwa nyumba.
Kwangu hawezi kuja. Kwangu no.
Kuna wakati nilimuona hospitali, ama ilikuwa kwako kwa nyumba?
Ilikuwa hospitali.
Ilikuwa hospitali.
Ilikuwa hospitali, but alikuwa tu anakuja kunifilisha, si eti alikuwa anakuja kusaidia. Alikuwa ni ile sasa mtu akiona uko na kashinda fulani na maybe unahitaji usaidizi kwa sababu anajua hauna uwezo, mtu anataka kukuonyesha sasa, mi ndio kusema, si unaona sasa unanibembeleza vitu kama hizo. Ni ile kunifilisha tu, alinjileta. Ni ile kutaka kunifilisha tu, si eti ni yeah.
Anataka kuona maisha haiwezi endelea bila yeye.
But mimi ile kitu najua, na ndio maana unaona hata sina wasiwasi na sina hiyo kunini sana, ni kuwa naamini Mungu sana.
Yeah.
Because I serve the living God.
Yeah.
Na mi najiamini kwa zile vitu nafanya, kwa sababu huyo huyo Mungu mwenye alitubariki wakati tulikuwa na yeye, wakati tulianzia from scratch, hatukuwa hata na anything. Kwa sababu nakumbuka kuna wakati my mom alikuja nikiwa na my first born, alikuwa miezi 6. Akapata ninapikia mtoto, yani nachemsha tu ndizi peke yake na monda monda napea mtoto. So akaniuliza mbona, nikamwambia daktari amesema ati asipewe hizo machakula zingine. Na si daktari, ni vile ni ile kufunikia aibu, sikuwa nataka kunjieka sana kwa sababu saa zingine tunapata, saa zingine tunakosa. Unaona? So mama ndio hapo ndio alikuwa anatusupport, anatusaidia, tulikuwa hata tunalala njaa, tulikuwa hata tunapewa hiyo mahindi tunachemsha tu githeri, hatukukuanga na anything. Tulikuwa tunauza miwa na avocado. So na Mungu bado alitubariki. Na sasa ndio maana mpaka wa leo naamini huyo huyo Mungu mwenye alitubariki that time, bado huyo Mungu ako hai. Na ndio maana niko na imani Mungu atanibariki.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo napata na niko na peace of mind, wacha nikae tu nayo kuliko niende ning'ang'anie vitu mali na tena nikose peace of mind.
Yeah.
Kwa sababu unaweza enda nikisema muende kwa koti na mtagawanya kila kitu, mimi sijakataa. But kuna ile
Receive tu. Tuendelee mama.
unapata watu wana
Endelea tu, haina shida.
utaend it.
Kuna ile unapata watu wanaona kama mali ndio kila kitu, but unapata watu wengi wanauliwa, unapata bibi ameuliwa, watoto wameuliwa. Kwa sababu gani? Wanaume wengi wanakuanga na machungu, ya ile pesa wanatoa na muishi pamoja. So hiyo ndio unafanyanga, unaona vitu zinafanyika vitu mbaya. So kivyangu mimi ninaaminingi sana, hata ukiwa wapi Mungu anaweza akakubariki.
Yeah.
Cause kurevenge haiwezi kasaidia. Kurevenge haiwezi kasaidia. Tumetoka mbali, hatukukuwa na anything. Kwa sababu hata sasa unaona venye anahangaika hivyo ni maloni zinamsumbua. Ni maloni. Tulikuwa na unajua saa ile tulikuwa pamoja, tulikuanga na ng'ombe. Hizo ng'ombe zilikuanga kwa shamba huko ushago, na hizo ng'ombe ziliuzwa. Sasa hizo ng'ombe tulikuwa tunakamua maziwa, tunauza. Kulikuanga na mfanyikazi, na hizo ng'ombe zilikuwa kuna pesa tulikuwa tunapokea. Bado tulikuanga na kuku, bado tulikuwa tunalima, bado tulikuanga na biashara. Sasa ukikusanya kusanya hizo pesa kidogo kidogo kidogo, zilikuwa hata kama tungechukua loan haikukuwa na ugumu wa kulipa, kwa sababu unapata pale kwa ile maziwa kuna pesa fulani tunapokea. Kuku tulikuwa tunauza kuku na pia tunauza mayai. Bado kuna pesa tulikuwa tunapokea pale. Unaona? Kwa ukulima pia kuna pesa tulikuwa tunapokea tukishavuna. Ukiangalia kwa zile biashara ndogo ndogo tulikuwa tunafanya, saa zingine tulikuwa tunapata pesa mzuri. So hata tungekuwa na loan haikuwa inatusumbua kwa sababu tulikuwa tunalipa. Unachukua kiwango fulani ya loan, unafanya kitu yenye unataka, then unalipa pole pole, kwa sababu kuna source of income ilikuwa inaingia pole pole. But sasa hivi hizo vitu zote ni kama ziliisha, kwa sababu kama hizo ng'ombe sijui nini ilifanyika, mambo ni mingi zimefanyika, but mimi sitaki kufuatilia kwa sababu hainisaidii, na sitaki ile kitu inafanya kichwa yangu inauma. Mi natulia tu kwa sababu ile kidogo napata, hata kama napata kidogo na manage kulipa rent, nina manage kupata hata kama ni shopping yangu, na manage kutoa ingine kwa school fees, na manage vitu zangu pole pole. So hata kama ni hiyo kidogo napata, nina manage na ninakaa life yenye haina stress. Haina haja ukae kwa mali yenye hauna amani. Unaona? Hata kama napata kidogo niko na peace of mind na niko na furaha kuliko hiyo yenye nilikuwa nasema kuna tofauti ya kukua kwa pesa na kuwa na pesa. So heri utafute tu yenye haina mambo mingi. Hata kama unapata dhao moja iko tu sawa kuliko ukue na dhao 10 na asikusaidie.
Sawa.
Kwa sababu tuseme like mimi niko na sasa niko na 10,000 ama niko na 20,000. Kitu ikitokea like sasa tuseme my rafiki yangu ama maybe one of my relative aniambie nimsaidie hata kama nina dhao moja ama dhao mbili, unaona? Nitachukua tu na nitume, haitanisumbua. But hata kama niko kwa ile pesa, tuseme kitu imetokea, hata kama ninafaa nitume, tuseme niko na like 400,000 iko kwa account. Imekuja tu iko kwa account ni yetu, naelewa. So nikitaka kutoa like 20,000 nitumie ama nitumie mtu fulani, lazima nieleze, lazima ni explain ni ya nini na nini imefanyika, na lazima niombe ile pesa, lazima ni hata kama mtu hapatikani mwenye ile pesa, lazima usubiri mpaka wakati atapatikana ndio uweze kuomba pesa na ueleze hiyo pesa ni ya nini. So kuna tofauti ya kuwa kwa mali na kuwa na mali. So ni vizuri yako.
Watu wengi pia wamekuwa wakisema si msameheane tu kwa sababu nyinyi mmetoka mbali, msameheane tu na mrudi pamoja, muishi na muendeleze familia. Sababu pia mahali mmetoka ni mbali kuliko muda wenye umebaki wa kuishi kila mtu kivyake. Kwa nini tusisamee mtu wako na mrudiane na muishi tu kwa amani?
Mi nilimsamea kitambo sana. Kwa sababu ningekuwa sijamsamea, ningekuwa nime revenge. Ningekuwa sijamsamea, ningekuwa nimefanya vitu mingi sana. Si eti ako na nguvu sana, okay, na si eti naongea vibaya, lakini ni vitu mingi sana mtu anaweza akafanya.
Hata unaweza nikafanya vitu mingi sana. Naweza nika revenge hizo vitu zote zenye alikuwa anasema ako nazo, hata niende niharibu zaidi. But sitaki hiyo. Nilimsamea kabisa from the bottom of my heart. Lakini kusamea mtu si kumaanisha ati ukisamea mtu leo lazima akuje muishi na yeye ndio watu waone umemsamea. Hapana. Kwa sababu ni sawa, mimi sijakataa kumsamea. Na watu wanasema namfuata. By the way, mimi simfuati. Ningekuwa namfuata, eh? Ningekuwa namfuata, ningekuwa nafuatilia kila kitu yenye ako nayo. Mimi simfuati, yeye ndiye anaanza kufuata fuata huko akisema yeye anataka bibi yake arudi. Na mimi sina ubaya na hiyo yote. Si eti nakataa kurudi na si eti sasa kama mtu hajai kutumia hata 500. Eh? Pesa yenye naweza sema nilipata ni wakati nilikuwa hospitali yenye alitoanga 10,000. Sasa hataki kujua mnakula nini, hataki kujua rent inalipwa na nani, hataki kujua mna survive aje, na si eti anakosa pesa. Anakusanya pesa zake akifanya vitu zake. Na ile kitu yenye anafanya is like ni kama anataka kuchukua chukua zile vitu zenye ziko, atafute zingine upya. Unajua watu wanakuanga wajeuri sana. Anaweza jitoa wazimu, anajitoa wazimu, anaenda anauza hii kitu, anapata hiyo pesa, anauza. So hata akiuza hii aende anunue shamba pahali pengine, hauwezi sema ati hiyo shamba mlikuwa na yeye. Na kitu ingine, unajua saa zingine Africans inafika pahali wanawake tunakuwa okay, wacha tu niseme cause mi naambianga watu nitaendelea kusema kulingana vile mimi ninaona inafanya wanawake tunakuwa hatuna hope sana. Unaona? Sijasema ni kila ndoa, kuna zile ndoa zinaendelea vizuri sawa, but kuna zingine zinapea watu changamoto, kuna kuwa hakuna hope. Hope ni kumaanisha nini? Like sasa wewe saa hii umenioa, ninakuwa na ile doubt, unaweza fika pahali unigeuke. Kwa sababu tukitafuta shamba, hautaki tuandikwe sisi wote na tumekuwa na wewe. Hata kama umenunua gari ama hata kama ni biashara, hautaki ikuwe joint. Kila kitu nataka ikuwe side yako. So mimi nakuwa pale kama mfanyikazi na niko mfanyikazi na silipwi. Wafanyikazi huwa wanalipwa. Unaona? So hiyo kitu inafanya watu wana lose hope. Yani as in, hata kama tuko na wewe unakaa ukinionyesha hapa si kwenu, hapa si kwa baba yako. Unaona? Inafanya watu wana lose hope. But kuna ndoa mzuri na kuna watu wazuri pia. Si watu wote wabaya, na hatuwezi sema ati ndoa sitaendelea kwa sababu si tumekosana. Hapana. Lakini ni vizuri hata kwa wanaume wengi kupea wanawake hope. Unamuonyesha yani yeye ni muhimu kwako. Kwa siku ukinionyesha mimi ni useless, nitajibeba tu hivyo hivyo. Kwa sababu unapata wengine anasema, mwanamke ukimuonyesha unampenda anakuwa sijui na nini, mwanamke ukimuonyesha sijui unampea pesa, ni kama unambembeleza, mwanamke unamuonyesha. Sasa ukiniweka kando hivyo, au unanionyesha ati mimi sifai, au nipei pesa, au hautaki hata nihusikane na kitu yeyote. Unaona? Mi naona hakuna kitu yangu ya maana pale. Unaona? So unajiona hata mimi ni useless. So hata naanza kuona ni kama sina maana kwa hiyo ndoa. So ni vizuri watu pia kuwa na hope. Na mimi ile kitu naamini kabisa. Naamini Mungu wangu ni tajiri kuliko Ezekiel. Mungu wangu ni tajiri. Sana sana sana. Ya, na ndio maana hata sina wasiwasi na hiyo. Sina wasiwasi na hiyo. Kwa sababu kama tulikuwa hatuna chochote, akatupea watoto na akatupea ile kidogo yenye tumekuwa nayo. Si huyo huyo Mungu bado ndiye atatunini tu. Huyo huyo Mungu ndiye atatubariki. Huyo huyo Mungu ndiye atatupea chenye tunaomba, na usikai kata tamaa. Hii dunia iko na mambo mingi sana, usikai kata tamaa kwa hii life. Yeah, na ndio maana unaona sitaki mambo mingi. Watu wanasema wewe unafuatilia, nafuatilia kwa sababu gani? Unaona sasa tunaongea na wewe. Sasa tunaongea na kitu kimfanyikia, watu watasema ni mimi.
Kwa sababu wengi wanasema hata ni kama anakujanga kwako, ni kama mlirundiana, ni kama ni wewe mlikuwa na yeye, ni kama unamfuata fuata. Mimi hata simfuati. Ile kitu inafanya niweke hizo videos hata kama zinawekwa kwa hiyo YouTube yangu. Kuna mwenye alikuwa anatuchukulia huko. Kuna huyo Mora na Nora sister yake bado walikuwa na hizo shughuli, na tukaonelea ni vizuri kwa sababu kitu sasa kimfanyikia sasa hata itajua nini ilifanyika. Nao hao ndio wanaweza kumaliza tena waseme huyu ndiye alifanya hivi, huyu ndiye alimfanyia hivi, huyu ndiye alimfanyia hivi. So kwa sababu ishakuwa mbaya, wacha tuendelee tu kuona itakuwaje. Watu wanasema yeye, mbona unaweka? Si nimekuwa kwa private life kutoka mimi nisaliwa. Hakuna mtu alikuwa ananijua, hakuna mtu alikuwa anajua life yangu. Hata ningepigwa hakuna mtu angejua. Lakini labda inasaidia mwingine kwa sababu nimeyapitia sana, nimejionea mengi. So hata nikiweka sahi sionangi aibu. Ishakuwa aibu. Siku yenye nilikuwa natupwa nje, siku yenye nilikuwa natupwa nje, si bado ilikuwa aibu. Si walikuja na huyo msichana mimi wakanitupa nje. Si bado ilikuwa aibu. Ninapigwa na natusiwa, sijui niko na nini, sijui nakaa aje, sijui nini, hizo zote. Si bado zilikuwa zinaonekana. Si zilikuwa bado zinaonekana kwa society. So
Kwa kumalizia tu kwa haraka juu naona gari yetu ni kama washatuita huko twende tuchukue. Nimeona mwisho kumekuwa na video ambayo inasemekana anauza miti kwa shamba, anauza vitu kwa shamba. Hiyo ndio video ya mwisho nimeona kwa channel yako. Sasa sijui wewe mwenyewe amekufahamisha kuwa kuna vitu anauza ama ni vitu tu anajifanyia mwenyewe, na kama unajua ni nini unafaa kufanya kuanzia saa hizi?
sasa familia yake, unajua mimi nishaondokea. Kwa sababu hapa Kenya kama hauna pesa ni ngumu sana upate haki. Ni kwa sababu unapata hata kitu imefanyika kitu kubwa na mwenye amefanya hiyo jambo bado ako nje. Mwenye hajafanya makosa ndiye ako ndani. Unaona? So vitu mingi hata ukifuatilia haina haja ushinde. Ukipata 5,000 unakimbia kupea lawyer. Ukipata 2,000 unakimbia kwenda kwa polisi. Hiyo basi enda ufungue hata kibanda ufanye. Na hiyo mimi ndio niliamua kwa sababu nimechoka na hii story. Huyo mtu ako na watu wao wengine wako kwa nini? Huko kwa yes.
Kwa serikali.
So ukimuona hivi hata kama anajifanya wasimu, hata akienda ndani ya yesi kaa ndani. So unang'ang'ana tu, una fight, una kama una pesa wacha tu, hakuna nini. Mnyonge ananga haki, mnyonge ana haki kama una pesa. So badala kushinda kufuatilia mambo mingi unajipea
Breakdown.
kwa sababu utahangaika bure, utateseka. Anaamuka anaenda anafanya hizo vitu, na ni kama anataka kuchukua hizo vitu aende anunue vitu zingine zenye asiko, kwa sababu anaona labda sheria itakuja kumpata siku moja. So anataka kubadilisha badilisha, kwa sababu kama hiyo shamba yenye iko Kisii, si tuliendanga huko na tukamblock.
Nazuia zuia.
Sasa mimi si unajua mimi si Mkisii. Hata ukisikia tumefuatilia ati ilikuwa imeuzwa mbeleni, how? Imeuzwa na ikaenda, na si imeenda na pesa anaendelea kukula. Na hakuna kitu unaweza mfanya. Mnaona mna block. Mnasema sijui nini inafungishwa. Lakini unapata imeenda. Unajua hapa Kenya ni Kenya wacha tu. Unapata zile vitu zinaingia hapa Kenya, Si kuna kuanga na nini, CS kani wanakuanga kwa borders wote.
Border.
Sasa kwa hizo borders si unapata vitu zinaingia bado. Mbona zinaingia? Hatunasikianga sijui bangi isiuzwe, sijui vitu zisifanyike. Si unapata inauzwa. Mbona inauzwa? Unapata kama hii tuseme hii, ile sigara ya Supermatch, si unaona haijakubaliwa kunini? Inatoka hapa Nairobi inaenda mpaka Ushago. Unapata mtu wa Ushago ameenda amekamatwa na imetoka hapa Nairobi. Imepitia wapi kwa barabara? So hapa saa zingine unaweza umwa na kichwa bure kuhangaika na mambo yenye hata haikusaidii. Wewe fanya kazi yako, pata hiyo kidogo na tosheka na uombe Mungu wako na Mungu atakupea. Ya, kwa sababu sasa unaona huyo dada yake watu wamecomplain sana, mbona anamwagia maji, mbona sini. Unajua huyo dada yake ukifuatilia fuatilia video, hata wakati ndugu yangu alikuja walikuwa na huyo dada yake, huyo mwenye alimumwagia maji. Amemsumbua, amemsumbua, kila siku anamuita, kila siku anamuita, kila siku anamuita. Wanatoka hapa anamuita nisaidia, namsaidia. Na kuna pesa yake fulani alikuwa amechukua almost 20,000. Sijui alimwambia sijui ni ya nini.
Akachukua. Na vile wazazi wamefuatilia tena akaambiwa amsamea tu hiyo story kai. So bado hata kama anamwaga maji ako na machungu yake, wako na stress zingine, amewasumbua mpaka hawana peace of mind. So ndio maana unaona vitu zinaendelea mingi hivyo. Yeah, ni maisha. So ni vizuri saa zingine kuamini Mungu, kwa sababu saa zingine mimi naonanga Mungu ni tajiri kuliko binadamu. Na kuliko ung'ang'anie sana ukufe, mimi najalingi maisha yangu sana kuliko hata mali. Kwa si mali unaweza ukatafuta lakini uhai huwezi ukatafuta. So ndio maana unaonanga saa zingine na nakaa tu kwa sababu najua huyu Mungu mwenye alitupea ile wakati bado ndio atatupea tu, atanibariki tu. So ndio maana unaona nikitulia, ni kwa sababu sitaki mambo mingi. Sitaki makesi kila dakika, nitakufa na stress. Unaona, sina uwezo, sina pesa, sina hizo vitu zenye watu wanafikiria. So kuliko nishindange kwa makesi kila siku, inafanya nitulie tu. Yeah, ndio inafanya nitulie na niamini huyo huyo Mungu mwenye alitubariki bado atanibariki. Huyo huyo Mungu mwenye alitupea tukukua na anything, tukiuza miwa na avocado na wheelbarrow kwa barabara. Huyo huyo Mungu bado ako hai. So haina haja. Haina haja tufight sana. So yeye wacha ang'ang'ane, kwa sababu unaenda una block huyu unafanya kama una pesa hapa Kenya. Sasa mimi nimeenda nimepea karau. Tuseme for example nimeenda nimepea karau 2,000. Yeye amekuja amepeana 20,000. Hata kama ni wewe utasikiza mgani?
20,000.
Yeah. So si utabaki kwa mataa. So kuliko uende upeane na ukose kusaidika, si ukule hiyo 2,000 kusaidia bado. Yeah. So ndio maana unaona nikinini hivyo.
Nzuri. Bado kidogo tunamalizia tu.
So ndio maana unaona sitaki kufuatilia mambo mingi, ndio maana nataka kufocus tu na ile kitu inanisaidia tu, ile kitu inanipea raha, ile kitu hainipei stress, ile kitu nataka kufanya, ile kitu inafanya mimi nipate usingizi, yani sina stress.
So,
Sitaki kitu ya kunipea pressure. Ndio maana unaona nikinyamaza. Watu wanasema unafuatilia. Nafuatilia kwa sababu akitoka hapa aende ushago, si nitapigiwa simu? Nikipigiwa simu si nitaenda? Nikienda si nani, ni nani atakuwa anapoteza? Si ni mimi? Mimi ndio nitakuwa na loss. Kwa sababu gani? Nitatumia fare yangu niende huko, nianze makesi huko nyumbani, nikae huko siku 2 ama siku 3, nyumba ikifungwa si mimi nitapigiwa simu? Kila kitu kifanyika si mimi nitapigiwa simu? Sasa ina haja gani? Ndio maana nataka kujua ni lini. Sikuwa nataka mambo mingi, lakini nilikuwa nataka kujua haswa ndio hata niweze kualert watu wa nyumbani, kwa sababu wao watastukia tu wameenda. Waanze kubembelezana hapo, waanze kuingia kwa shamba vyenye yako mzuri, mambo mingi. Na kuna watu wanakuanga pretender, my friend. Anafikiria akikupea pesa maybe utakuwa na kiburi. So mtu anaona heri asikupee kabisa. Ama maybe asisaidie watoto wake kabisa. So watu wanashinda pale kusema, lakini mi kiatu mi ndio najua pale penye inanifinya. Na mi ndio muamuzi, kwa sababu ni kusamea mtu nimemsamea. Nimemsamea kwa sababu si mnaona hakuna hatua nimechukua. Si eti siwezi nikachukua hatua. Hata kurevenge ni aina mingi, si lazima urevenge kwa polisi. But ina haja, there's no need. Yeah, sioni haja mimi, sioni haja ya kung'ang'ana na mambo mengi hivyo.
Fuatana na
Ni alafu nianze kukosa peace of mind, nianze kukua na ile, alafu nianze kukua na woga. Kwani nitahama pia Nairobi?
hapana.
Hapana.
So tukimalizia tunataka waambie watu wako mahali watakufuata na wazidi kukusupport.
Yeah, mimi sasa si na channel yangu najiita Rose Selina Show. Utanipata pia pale kwa YouTube. Yeah, utanipata tu hapo.
Last time tukifanya video kuna watu waliniomba namba sana. Sasa nilikuwa nawatumia namba, mwingine anakasirika ati mbona unanitumia namba vitu. Yaani mtu amekuuliza Rose ni ako wapi? Sasa ningependa tu kwa hii video wapeane na namba kabisa.
Oh, unataka kupea namba yangu eh? So namba yangu ni 07 69 38 59 25. Na tunadili na vitu mingi sana, wale wangependa pia kuni support, tunauzanga nguo za mtumba za Canada, smart sana. Kuna magari pia, kama una pesa unaweza ukachukua na loan, na kuna maplot pia tunauza. Unaweza pia ukalipa pole pole. Zile vitu nadili nazo ni vitu genuine. Hiyo gari ukichukua haulipi na interest. Ile ile price umeambiwa hiyo ndio unalipa nayo. Unalipa within 1 year. Kwa hivyo nadili na vitu mingi sana. Kitu ingine singles.
Watu wamekuwa wakinisumbua sana. Watu wanashinda kuuliza, mbona unashikanisha watu na wewe uko single? Mbona unashikanisha watu na wewe bado? Ni sawa, sijakataa hiyo yote. Sasa sababu mimi nimekosana na bwana yangu, yani watu wote wataishi single, watakaa bila mabibi ama bila mabwana? Hapana. Ninasaidia watu pia kupata kwa sababu ni watu wengi sana. Walianza wao wenyewe kuniambia, mimi niko single aki, si unitafutie mtu. Sana mbona mnaonanga kama nitapata mtu nikupe? Akasema hapana, labda na wanaume wanakuja, wanawake wanakuja. So nikaona wacha nichukue hiyo chance ya kushikanisha watu. So far nimeshikanisha watu kadhaa. Wengine hawajaleta matokeo, kuna wale wanaenda kuleta matokeo kwa tumeanza February na lakini mimi sifanyi free, haina haja nikudanganya. Mimi na charge. Una register kwa sababu gani? Nitatoa wapi credit? Nitatoa wapi hata bundles za kushinda kuuliza mtu? Kama wewe unataka mtu lazima unielezee unataka mtu anaka. Hiyo maswali yote siwezi nikapay my attention nishinde hapo kuuliza maswali na hakuna kitu unafanya nini?
Napata.
Yeah. So siwezi fanya free. Yeah.
So singles mmesikia namba amepeana na channel pia mmeshasikia, go support her. Hiyo ndio support mnaweza mpa kwa sasa na tuzidi kuinuana. So thank you so much guys. Today has been my last day in Nairobi. Kilifi tunakuja hapo Monday tutaanza kazi huko. Thank you so much for watching. Thank you so much for subscribing. Make sure you go subscribe to Rose Selina Show. Nitapin hiyo link kwa hii channel and let's support each other. We always do it in a savage, you can do it professionally and then bye. Inua kamera iende juu. Oh. So sasa hivi tuende. Sijui kama tusichelewe madha akasirike tena.